Naam, ikiwa ni Novemba tarehe 24 mwezi ni wa 11, mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha katika kile kipindi chako bora kabisa cha Amka na Magazeti. Amka na Magazeti Jumapili hii ya leo tarehe 24 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2024, katika kile kipindi chako cha Amka na Magazeti kama ilivyo kawaida hapa mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako pendwa si jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi kama unavyoona hapo katika habari picha kwenye habari kuu, tukianza kwa kurinyumbua, linaanza kwa kutujuza kwamba hiyo ni ratiba ngumu ya kampeni inavyowakimbiza viongozi wa vyama. Ni ipi imekuwa ratiba hiyo? Utaipata katika kurasa wa pili kwenye gazeti lako hili la Mwananchi. Hapa nasema kwamba ujinga kufuta ya watangulizi, ujinga kufuta ya watangulizi. Hiyo ni kauli ya Dr. Nchimbi, amesema wanaopata dhamana katika nafasi mbalimbali kusahau au kupuuza yale yaliyofanywa na watangulizi wao. Hivyo Kingu amuunga mkono akimtaja Rais Samia anavyoendeleza. Okay, hilo ni jamii na taifa yaweza kuvipige hatua viongozi wanapopata madaraka ndani na nje ya serikali, wahakikishe wana enzi na kutambua michango ya waliokuwepo kwenye nafasi hizo. Huyu ni Dr. Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kwamba ujinga kufuta ya watangulizi. Okay, nam ile gazeti lako la Mwananchi. Hapo Mwananchi inatujuza kwamba Mbowe Sugu waachiwa polisi wang'ang'ania na Mdude. Okay, Mbowe naye Sugu waachiwa huru, hivyo polisi bado wang'ang'ania Mdude. Ni vipi imekuwa Stefano? Pia kiundani zaidi utaipata kutoka ukurasa wa 4. Okay, nam hapa nasema kwamba amani potofu, gharama zinavyokwaza tiba za kiafya. Okay, nam Stefano pia utaipata ukurasa wa 3. Okay. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili hii ya leo asubuhi na mapema mubashara kabisa katika habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba TISA au ni 9 wafariki ajali za barabarani. Ni wapi imekuwaje? Stefano pia utaipata ukurasa wa pili hapa kama NBS kutafiti ukuaji uchumi na umaskini. Okay, nam hapa anasema kwamba Samia atoa kibali ajira walimu 4,000. Okay, ni wa biashara sekondari na mikakati ya mageuzi ya elimu. Okay, Samia atoa kibali ajira walimu 4,000. Naam, hapa anasema kwamba katika Nchimbi ataka ubunifu kutatua ukosefu wa ajira. Okay, huyo ni Nchimbi ataka ubunifu katika ukosefu wa ajira. Stefano pia utaipata ukurasa wa 3 katika uwekezaji bima na wafikia trilioni 1.2, bila kusahau vyama vya nadi, amani, uchaguzi, serikali za mitaa. Okay. Inapendeza. Habari Leo tukianza nyuma upande wa michezo na burudani, tukianza upande wa masumbwi, huyo ni Changarawe amzimisha Mnigeria. Okay, huku nako Fadlu aipigia hesabu bravo, huyo Simba ya achana na Regis. Okay, naam, huyo Fadlu aipigia mahesabu bravo. Kuna kwa Mashujaa kicheko Coastal Union King Gold Esale. Okay, naam. Mzalendo ndo gazeti linalo mezani na lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele, tukianza kulinyumbua hapa inaanza kutujuza kwamba watu 7 wafa ajali ya bajaji, watatu wa familia moja. Ni wapi imekuwa taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 23. Mzalendo katika kurasa zake za mbele tukilinyumbua bado inajuza kwamba ushiriki wa Rais Samia G20 waibua wachumi, wasema amezidi kupaisha Tanzania katika ramani za kimataifa. Ni historia na heshima kubwa, hivyo wafunguka zaidi kwa kueleza kwamba ni njia mojawapo ya kufanya mafanikio makubwa kupitia mikutano hiyo. Taifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, naam.
Hapa sema kwamba Nchimbi ahamasisha wasomi kupiga kula. Huyo ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi ametoa wito kwa wasomi kujitokeza kwa wingi kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Mzalendo tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, inatujuza kwamba hao ni mastaa Dar es Salaam Young African wala kiapo cha kuiua Al Hilal. Okay, Dar es Salaam Young African Naifadu mzuka umepanda, Simba ya mtimua ofisa mtendaji mkuu CO. Okay. Naam. Wamachinga sauti ya wanyonge ndio gazeti na mezani na lenye kwenye habari kuu, tukianza kulinyambua kwenye kurasa zake za mbele na tujuza kwamba serikali kuongeza bajeti uboreshaji chuo cha mipango ya maendeleo vijijini. Okay, tena pia utaipata kurasa wa tatu. Wamachinga Jumapili hii asubuhi na mapema katika kurasa zake za mbele bado inajuza kwamba CCM yajipanga kushinda kwa kishindo serikali za mitaa. CPA Makalla asema CCM haicheki na mtu katika kushika dola, hivyo atamba na kuambia wanachama yajayo yanafurahisha. Okay, naam, tena pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 4. Naam, amesema kwamba jela miaka 20 kwa ubadhirifu wa fedha AMCOS AMCOS. Okay, naam, na Rais Mwinyi awaapisha wakuu wa mikoa na wilaya aliyowateua kule Zanzibar. Ni wapi na amekuwaje watu wano kila nani? Taifa nao pia utaipata kurasa wa 4. Naam, Wamachinga Jumapili hii ya leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba Simba Sports Club yapata CEO mpya na TFF yasema Stars sasa ni washindani AFCON. Okay, bila kusahau Kibwana Kapombe asema nataka kucheza Dar es Salaam Young African. Bila kusahau kocha wa matajiri wa Dar es Salaam Azam wana rambaramba asema hii adhima atumiwe vizuri, hii adhina atumiwe vizuri. Hiyo ni Novatus awapongeza pia wachezaji wenzake Stars. Okay, Mwanahabari gazeti bora Jumapili hii ya leo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu hapa inaanza kutujuza kwamba TGNP yatoa mafunzo ya uchambuzi wa kijinsia kwa maafisa mipango, maendeleo na ustawi wa jamii. Huku na wanawake jamii za asili wakutana Arusha kujadili changamoto zao. Ni zipi? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Yamesema jela miaka 20 kwa ubadhirifu fedha za ushirika wa kilimo. Ni aliyekuwa mwenyekiti, katibu, mjumbe wa bodi na mjumbe wa mkutano mkuu wa chama cha ushirika kilimo na masoko Nyampande kule Sengerema. Jela miaka 20 kwa ubadhirifu fedha za ushirika wa kilimo. Okay, tena pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Na Dr. Nchimbi awataka wahitimu Mzumbe kwa viongozi wa mabadiliko. Okay, naam. Hapa gazeti hili linatujuza kwamba hii habari ya kuhusu Makalla kusema CCM hatucheki na mtu katika kushika dola. Taifa pia utaipata ukurasa wa pili. Okay, kwamba CCM hawacheki katika kushika dola. Bila kusahau na Dr. Mwinyi awaapisha wakuu wa mikoa, wilaya, Ikulu kule Zanzibar. Okay, na Sunday News ndo gazeti hapo mezani na lenye katika habari kuu tukilichambua kwenye kurasa zake za mbele hapa inajuza kwamba hiyo ni unlock agriculture renewable energy potential TZ to forge global tires. Okay, hapa nasema kwamba insurance market record 7.4 piece growth kunako government to hear of 400 business teachers, 4,000 business A teacher. The full story also you can get it on page 3. Okay, nam hayo ndo magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumapili, wanasema Sunday, ikiwa tarehe ni 24 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa hapa nchini Tanzania. Nikutakia siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.